Hatua ya kwanza, asiyeweza kusimama akae kitako, asiyeshindwa akashindwa kwa kitako basi alale. Na kulala kwenyewe kumeelekezwa, unaanza ubavu kwanza wa kulia, umeshindwa kushoto, umeshindwa ulale chale, kwa hali itakapokuwa. Kadhalika katika kuendea udhu, umekosa maji basi utayamamu, lakini pia maji yapo, lakini ni madhara kwa hiyo ukitumia utapata madhara, utaugua, utapata madhara, utakufa, basi acha maji, tayamamu. Swala, mtu anaumwa maradhi haya yetu ya sasa, kiharusi na mfano wake, kiasi ambacho ana akili tu lakini movement yote hana. Muda wa swala umefika na mhudumu yuko pamoja na yeye na muda unamuondoka, afanye nini huyu bwana? Mtu wa kumsaidia kumtilisha udhu hayupo, mazingira aliyokuwa nayo ni mazingira si mazuri, si salama kwa sala, kuna najisi pale, hayupo kumwandaa hivyo. Je, huyu mtu afanye nini? Huyu itamlazimu asali hivyo hivyo, tena atasali kwa kutumia akili. Sasa hivi nasoma alhamdu, nasoma sura, sasa hivi na rukuu, sasa hivi na itidali na sujudu, anakwenda kwa akili mpaka ile sala na anaimaliza, na huku ana najisi na hana udhu, atasali hivyo hivyo. Bali pia wanazuoni wanasema atafanya ishara kwa kutayamamu kwa akili kwamba sasa natayamamu, tatayamamu na atasali kwa akili yake mwanzo mpaka mwisho. Ila yeye ana ruhusa kubwa ya kusali jamu badala ya kusali kawaida kwa hali aliyokuwa nayo. Fattaqullaha mastata'tum. Hivyo Muislamu haruhusiwi kuiacha sala ikapita kwenye wakati wake. Kwa hivyo ukijua wewe mume na mke ajue, ukijua baba na mama pia ajue, ili jukumu likuondokee. Ikitokea dharura hiyo afanye, asipofanya wanaoja muelimisha, jukumu utalichukua wewe. Ni mara nyingi wake zetu hawajui kitu, hatuwaelimishi, hatuwapi. Ikitokezea kutokezea, naacha sala maskini ya Mungu, hasa kipindi ambacho wao ni wajawazito, na kwa mtihani mkubwa sana. Mume kipindi hicho asipokuwa makini atachukua jukumu kubwa sana mbele ya Allah, kwa kuwa mkewe hasali, eti anasikizia na umu hawezi kusali. Hapana, mwelekeze, mfahamishe asali. Madhali akili yake ipo, anajitambua kwa machungu yote alikuwa nayo, basi asali hivyo hivyo, hawezi kuacha sala. Hivyo leo tukiendelea kitabu chetu hichi ukurasa wa 192, sehemu tuliyokuwa nayo ni paragrafu ya tatu ya nne kutoka chini. Hunaka sunanun ukhra ghairu rawatib akiduha alwitru, kuna suna nyingine ukiacha hizo suna ambazo kwa tukizungumza za kablia na baadia ambazo si rawatib. Rawatib zile ambazo mutabia tuliswala. Akiduha alwitri, yenye nguvu kuliko hizo ni sala ya witri. Wa huwa khatamu salati laili biraka, ni kuhitimisha sala ya usiku kwa rakaa moja, au thalath au tatu, au khams au tano, au saba au saba, au tisa au tisa, wa aktharuhu 11, na wingi wake ni rakaa 11. Walwitru sunnatun muakkada, na witri ni sunna yenye nguvu sana. Hatta qala baadhi ahli ilmi, mpaka wamesema baadhi ya wanawachuoni, innahu wajibu, hiyo sala ni wajibu. Wengine wamethubutu kusema hivyo kama Imam Abu Hanifa, hiyo ni wajibu. Waqala al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, pia amesema Imam Ahmad Allah amrehemu, man taraka alwitra, atakayeacha sala witri, fahuwa rajulu sui, yeye ni mtu mwovu, mtu mbaya. La yanbaghi an tuqbala lahu shahada, haifai kukubaliwa shahada yake. Subhanallah, kuonesha uzito na umuhimu wa sala witri, Imam Ahmad ibn Hanbali amethubutu kuyasema hayo. Falwitru sunnatun muakkada, kilichokuwepo hasa kwa mujibu wa sheria, witri ni sunna yenye nguvu sana. Walakin laysa alwitru huwa alqunut, witri sio ile kunuti, yani dua alqunut ile, ay duau biqaulika, kuomba kwa tamko lako, Allahumma hdini fi man hadaita. Hii sio witri, ya Rabbi niongoze kama ulivyoongoza. Alwitru an takhtima salata layli bi raka, Witri ni kuhitimisha sala usiku raka moja. Sawaun qulta allahumma dini fa sawa umesema hayo au lam takul au kusema, hiyo ndio witri. Bal alqunut laysa bi sunnati daima, bal kunuti sio sunna ya siku zote. Alwitru bi raka mithlu, witri kwa raka moja, mfano lau annahu salla al-isha al-akhira, kama amesali sala isha ya mwisho, yani kasala sala isha kwa muda wa mwisho. Wa salla ratibu rak'ataini, akasala ratibu yake raka mbili. Wa autara bi wahida, akawitri kwa moja. Fa inahu yajuzu, inajuzu, wala mani, wala hakuna ubaya katika hilo. Yani mtu amesali witri sala isha usiku wa mwisho, yani kipindi cha mwisho kile tano huko nao kuna anamaliza anasalisha. Kwa baada ya sala akapiga raka mbili baadia, akaona inuka apiga raka moja witri, akahitimisha hiyo. Na safa inahu yajuzu, kufanya hivyo inajuzu, la wala mania, wala hakuna kizuizi kwa mtu kufanya hivyo. Wal itaru bi thalathi lahu sifatani, na mtu anayefanya witri kwa raka tatu, basi kuna sifa mbili au kuna aina mbili za kusali witri ya raka tatu. Alula, ya kwanza, yusalli rak'ataini, asali raka mbili, wa yusallimu, na atoe salamu, thumma yati bi thalitha, kisha alete raka ya tatu. Na hii ndo mara nyingi tumezoea sana katika misikiti yetu. Athania, aina ya pili au sifa ya pili, ayusalli thalatha, asali raka tatu zote, bitashahudi wahidin, kwa tahiyatu moja, wa yusallimu, na atoe salamu. Yani akianza kuswali hakai kitako mpaka raka ya tatu. Hii ni aina ya pili ambayo si mara nyingi kuizoea, tumezoea sana raka mbili na raka moja, lakini vizuri suna kama hizi ambazo zimekuja kwa njia mbili au zaidi ya moja, basi kuzileta katika aina zake zote, lakini si kwa maana katika sala moja ukafanya hivyo, la, ina maana kama utasali utasali hivi, pengine kesho utabadilisha, au pengine utasali hivi wiki hii, wiki ijayo ukabadilisha, la basa. Ukiendea suna zote inakuwa ni aula zaidi. Wal itaru bil khams, na witri kwa raka tano, ayusalli al khamsa jamia, atasali tano zote kwa pamoja, bitashahudi wahidi, kwa tahiyatu moja, anakwenda mpaka raka ya tano, hakai kitako. Wal itar bi sab'i, na witri kwa raka saba, ayusalli saba jamia, sali saba zote kwa pamoja, bitashahudi wahidi, kwa tahiyatu moja. Wal itar bi tis'i, na witri kwa raka tisa, yusalli bi tisa jamia, asali tisa zote kwa pamoja, lakini bitashahudaini wa salamin wahid, atasali kwa tahiyatu mbili lakini kwa salamu moja. Atasali kwa tashahudi mbili lakini kwa salamu moja. Mmoja atakaa lakini hatatoa salamu, atainuka ya mwisho atakaa, ndipo atakapotoa salamu. Kwa maana ya kwamba atasali raka nane. Idha salla thamania jalasa, atakapokaa atasali raka nane atakaa kitako, watashahada, na atakaa atahiyatu na kuisoma. Thumma qama, kisha atainuka, wa ata bitasi, atata ya tisa, watashahada, atatoa shahada, wa salama, na kutoa salamu. Kwa hiyo al-itar bitis'i, ayusalli tisa jamia walakin bitashahudaini wa salamin wahidi. Katika utaratibu huo raka nane kitako cha tahiyatu bila kutoa salamu, atainuka tena raka moja ndo atakaa tahiyatu na kutoa salamu. Fasarat alkhamsu wasab'u, kwa imekuwa tano na saba, sifatahuma wahida, sifatahuma wahida, sifa yao ni moja. Wa tis'u tanfard bisifatiha, na tisa imejitenga kwa sifa yake. Wa thalathu la sifatani, na raka tatu zina sifa mbili au aina mbili kama tulivyoeleza hapo awali. Raka mbili atahiyatu, baadaye raka moja na kumaliza, au raka tatu zote kwa kikao kimoja cha tahiyatu. Amma al-ihda ashara, ama anayesali raka 11, faisalli rak'ataini rak'ataini, yeye atakuwa anasali mbili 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 mbili. Wayakhtimu biwahida, atakuja kuhitimisha kwa raka moja. Atapiga mbili mbili, atakuja kuhitimisha kwa raka moja. Waqtu alwitri, na wakati wa witri, min salati al-isha, ni kuanza kwa swala ya isha, ila tului alfajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Hatta law jamaa al-insanu jamaa taqdimi fi safari, Hata kama mwanadamu ataleta jamu takdimi akiwa katika safari, au fil hadari, au akiwa yupo haiko safari, fa inal witra yadkhulu waqtahu, witri itaingia wakati wake ule ule, walau kabla adhan al-isha, hata kabla ya adhan ya isha. Mfano masali jamu takdimu magharibi, kaisali isha kwenye magharibi, basi madhali ameshaisali isha, anaweza kusali witri hata kabla ya adhan ya isha, manake anaweza kusali witri na basi akalala, hakuna kosa katika hilo. Liana al-ibra bi surati al-isha, mazingatio ni swala ya isha imesaliwa. Walidhan qulna fi ta'rif al-witri, kwa hivyo tumesema katika kuleta maana ya witri, hiya rak'atun, ni raka moja, yukhtam biha salatu laili, kuhitimishwa kwa raka moja sala ya usiku. Au yukhtim biha salata laili, anaisali anahitimisha kwa raka moja wakati anaposwali swala ya usiku. Au thalatha, au tatu, au khamsa, au tano, au hasaba masabaka, au kwa mujibu kama tulivyotangulia kusema hapo awali. Fa in kana al-insanu yasalu, ikiwa mwanadamu anauliza, hal utiru kabla an anam, je, nilete witri kabla sijalala? Au utiru fi akhir laili, au nilete witri mwisho wa usiku? Qulna, tunasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama bayyana alhukma, kumwambia hakika Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kabainisha hukumu ya jambo hilo. Faqala, na akasema, man khafa an la yaquma min akhir laili, yote atakayehofia kwamba hatosimama mwisho wa usiku, falyutir awwalahu, basi asali witri mwanzo kabla ya usiku, mwanzo wa usiku. Waman tamia an yaquma akhirahu, atakayetumaini akatumai kwamba ataamka mwisho wa usiku, falyutir akhira laili, basi alete witri mwisho wa usiku. Fa inna salata akhir laili, kwani sala ya mwisho wa usiku mashuhudatun, ni yenye kushuhudiwa. Wa dhalika afdal, na hiyo ni bora zaidi. Kila ukisali mwisho ndio kipindi kizuri zaidi, na kipindi ambacho Allah tabaraka wa taala yuko karibu sana na waja wake kipindi hicho, na mambo mbalimbali nasema nani muombaji nimpe kadha wa kadha. Kwa hiyo itakuwa ni bora zaidi. Ama ana udhuru, amechoka sana, hawezi kuinuka na ana kawaida kusali witri, basi atasali mwanzo wakati, fala mania lahu bidhalika. Walakin law annahu tamia an yaquma min akhir layli, kama bwana alitumaini, alikuwa na nia kwamba atataraji kuamka usiku, wa akhara alwitra ila akhir layli, akaiakhirisha witri mpaka mwisho wa usiku, walakinahu ma qama, kibahati mbaya hakuweza kuamka. Famadha yasnau, mtu huyu afanye nini? Kaja kushtuka, alfajiri ishaingia ya sala, witri hamna tena, nini afanye? Naqulu, nasema yaqdhi, atalipa hiyo, lakin la yaqdhihi witran, hatoilipa ikiwa ni witri, bali yaqdhihi shufa, atailipa ikiwa ni shufa. Sasa fa idha kana min adati ayutira bi thalath, ikiwa kawaida yake bwana anasali tatu usiku, salla arba, atasali mchana wake baada ya jua kuchomoza ngapi? Atasali nne. Wayutiru bi khamsi salla sita, au yutiru bi khamsi salla sita. Na kama alikuwa na kawaida kusali rakaa tano, atasali sita. Au yutiru bi sab'i salla thamania, au yutiru bi tis'i salla ashara, au yutiru bi ihda ashara salla ithnatai ashara. Kwa hiyo atasali idadi ya shufa mchana kwa mujibu wa anavyosali yeye usiku: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Atafanya hivyo katika mchana baada ya jua kuchomoza. Kapata wapi shekhe? Anasema naam, lianahu thabata anin nabii alayhi salatu wasalam annahu annahu wa kana idha ghalabahu naum, ilikuwa yeye Mtume sema unapomzidi usingizi au wajaun au maumivu, wakati mwingine si usingizi, mtu kashughulika bwana, mchana kutwa pirika, kalala na uchovu kweli kweli, kiasi ambacho imekuwa vigumu kuamka usiku. Salla minan nahari, atasali mchana ithnatai asharata raka, atasali raka ngapi?
12. Kwa hiyo kitendo cha kusema 12 kwa yule ambaye anayesali raka 11, ina maana anayesali chini hapo atasali shufa kwa mujibu wa kile anachokifanya katika wakati huo usiku. Khairul amal adwamuha wa in qalla, ubora wa amali kwa mbele ya Allah ni ile ambayo anaidumisha mja japo kwa ni kidogo. Kwa hivyo usitake mengi na makubwa wakati huyawezi, chukua kidogo unachoweza kudumisha kuliko kingi ambacho huwezi kukidumisha. Wa mina sunani aidan, na miongoni mwa sunna ukiacha witri, salatu duha, ni swala ya duha. Wa hiya rakaatani, na hii ni raka mbili mwanzo, au arbaa au raka nne, arba au situ au sita au thamani au nane au ashura au kumi au ithnata ashara au ni raka 12 au mashit au unachokitaka, lakini aqalluha rakaatan, uchache wa duha ni raka mbili, uchache wa duha ni raka mbili. Waktuha, na wakati wake, min irtifai shamsi, ni kule kuinuka kwa jua, kadra rumhi, kiasi cha mkuki, ila kubaili zawali, mpaka kabla kidogo ya zawali ya kugeuka jua. Kullu hadha waqtu li salati duha, wakati wote huu ni wakati wa swala ya duha. Hapa kuna vitu viwili tuvizingatie. Cha kwanza, aliposema yule ambaye ana kawaida kusali usiku rakaa tatu atapiga 4, 5, 6, 7, 8 na kadha na kuendelea, na akatoa ushahidi wa hadithi Mtume salama akasema yule ambaye utakayemshinda usingizi, akazidi usingizi au maumivu ya mwili ya uchovu, akashindwa kuamka kusali kwa uchovu wa kuchoka au uchovu wa maradhi, akashindwa kufanya kiamu laili usiku, atasali mchana wake rakaa 12. Lakini salatu duha amewekea limiti, inaanza muda gani na inamaliza muda gani. Ama yule ambaye analipa witiri yake ya mchana hakuweka angalizo la muda wapi mwisho, kilichosema ni Musa, yani mchana. Mchana huu mwisho saa ngapi haikuzungumzwa. Kwa maana hiyo mtu anaweza akailipa hii mapema kabla ya zawali au hata baada ya zawali, kwa mujibu wa hali na mazingira atakavyomruhusu. Lakini mara nyingi sana ikitokezea fursa kama hii, basi ni aula ukaisali mapema, kwa sababu ukichelewesha, tuna mengi wanadamu, mara utasahau, unajikuta ushaisahau, ushaingia usiku mwingine. Kwa hiyo aula ukaisali mapema, udhia ushaumaliza. Lakini nafasi bado ipo, ikiwa umesahau ukakuja kumbuka zawali au baada ya asri, basi unaweza kaisali. Kwa hiyo sio kama mtu wakati mwingine ameshalia swala la asri akaanza kusali, shehe vipi? Mwingine anakuwa na dila kama hili analileta, na ule mzozo kwamba baada ya sala la asri kuna sala, kuna sala, kumbe ilionekana Mtume sema alikuwa na sala fana kuisali, akaisali wakati wa alasiri, inaonekana kasali baadia. Mzozo katoka hapo baina ya watu kushindana, kuna baadia, kuna baadia, baadia kuna kile baadia ipo, mpaka mzozo kwa mkubwa kupita kiasi, wakati kitu ni chepesi kabisa. Kwa hiyo hilo la kwanza, angalizo la kwanza. Angalizo la pili, imetajwa duha hapa, lakini kuna jina lingine ishraq. Kwa hiyo kuna watu wanasema salatu duha na ishraq ni swala mbili tofauti. Ishraq ni ipi na duha ni ipi? Naambia hapana. Witri qiyamu laili, tahajjudi qiyamu laili, au sio? Tarehe. Hasa majina kama haya watu wanakuwa wanawachanganya, halafu wanajua kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Kisa ambacho nasema tena, wallahi mimi mwenyewe nimeshuhudia, nimeona watu wamesali usiku, ameanza saa 7 mpaka anakaribia alfajiri na kuadhiniwa, anasali tu. Anasema kwanza alikuwa anamaliza sala yake ya tarawehe, akainuka tahajudi, akainuka witiri, kuna 20, kuna 8, kuna 8, alafu anamaliza witiri raka 3. Vijana anamaliza hapo tabani hali zao, eh? Sasa ni maneno, lakini maana ni kwamba tahajudi kwamba umelala ukaamka. Qiyamul laili ni baada ya usiku. Kwa hiyo tarawih, qiyamul laili, witri, kiamu, unasimama usiku kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhuha na ishraki ndio hiyo hiyo.
Ishraki maana lazima jua fanya nini? Lichomoze, ndio sharaka ishraki. Dhuha imevutwa kidogo mpaka kabla zawali, ruhusa limiti yake mpaka kabla zawali. Kwa hiyo ni hiyo hiyo wanaislaha kwamba ikiwa mapema sana ishiraki, ikichelewa kidogo duha, lakini ni hiyo hiyo, ni majira kwa mujibu wa nyakati zile, lakini sala ndo hiyo hiyo, uchache wake raka 2 mpaka raka 12. Anasema wa min fawaidiha, na miongoni mwa faida ya sala ya duha ma dhakarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi, ni ile faida ambayo ameizungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika tamko lake aliposema, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, hupambazukiwa au huwa kwenye kila kiungo cha mmoja wenu kitolewe sadaka. As-sulama hiya al-idhamu wal mafasil, ni mifupa ya mwanadamu alikuwa nayo na hizi joint zake. Joint maana joint, fupa na hizo joint zake. Kullu mifsalin alayka alayhi kullu mifsalin alayka alayhi, subhanallah, kullu mifsalin alayka alayhi kullu yawmin tatlu fi shamsu sadaqa, kila pingili yako, fundo lako katika mwili wako kwako wewe, kila siku ambayo jua linachomoza katika siku hiyo, basi unatakiwa utolee sadaka. Qalu wasulama 360, na sulama ni viungo hivyo 360. Fa alayka kullu yawmin 360 sadaka, kila siku ni wajibu kutoa sadaka ya viungo 360. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema wajuziu min dhalika rak'atani, kitacholipa kutoa sadaka hiyo viungo vyote 360 ni raka mbili. Yarka'uhuma min ad-duha, atakaisali katika sala ya duha. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim fi kitabi salati al-musafirina, babu istihbabi salati ad-duha. Hadhihi faidatun adhima, hii ni faida kubwa sana. Badalan min an andhura, baada ya kutazama, hal ataitu bi 360 sadaqa, nimeleta sadaka ya viungo 360, usali rakataini, na sadaka ngapi? Na sali raka mbili, badala ya kwamba kujiuliza, je, nimeshatoa sadaka ya viungo 360? Badala yake wewe sasa ukishapiga raka mbili zako ushamaliza. Fatughni an dhalika 160 sadaqa, itakuwa umetosheleza kwa hilo wewe kwa viungo 360 sadaka utakuwa umetosheleza hiyo kwa kutoa sadaka hiyo. Kwa hiyo raka mbili zinafidia viungo vyako 360 kwa salatu duha. Lakin hadhihi sadaqa laysat sadaqatu mali faqat, hii sadaka si sadaka ya mali tu, bal kullu amalin yuqarribu ila Allah fa huwa sadaqa. Amali yote ambayo utakaifanya ikusogeze kwa Allah tabaraka wa taala, basi ni sadaka. Kullu takbiratin sadaka, takbira unaleta wewe ni sadaka. Wa kullu tahlilatin tahlilia sadaka, na kila tahlilia, yani leo unasema la ilaha illallah ni sadaka. Wa kullu tahmida sadaka, na kila subhanallah ni sadaka. Wa amru bil ma'ruf sadaka, na kuamrisha mema ni sadaka. Wa nahy anil munkar sadaka, kukataza maovu ni sadaka. Wa imatatul adha anil tariqi sadaka, kuondosha maudhi njiani ni sadaka. Wa i'anatu rajuli sadaka, kumpa msaada mtu kwa hali alikuwa nayo ni sadaka, kutumia nguvu yako. Wa kullu shay'in yuqarribu ila Allah min qawlin au fi'lin fa huwa sadaka, chochote kile ambacho kinakusogeza kwa Allah ikiwa ni tamko au tendo, basi ni sadaka. Kwa hiyo sadaka sio mali tu, ieleweke kwamba kila amali ambayo wewe utaifanya basi ujue kwamba ni sadaka. Amali ya kheri, ametoa mfano hizo. Kwa hiyo yawezekana kwa wewe kupiga raka mbili, lakini ukafanya tasbihi kama hizi kwa idadi kama hiyo, uko umefanya nini? Umetolea sadaka. Lakini kwa ufupi akasema atakayepiga raka mbili manake ameshatoa sadaka. Na wewe ambaye umekosa raka mbili za dhuha, hauna muda kutokana na mazingira yako, basi na wewe tengeneza mazingira ya kutoa sadaka kwa njia hii, utakuwa bado na huja.
Hujakosa kitu katika hilo. Hiyo ilikuwa ni sala ya witri. Sasa tunaingia katika mlango mwingine, alfaslu thani ashara, mlango wa 12, min ahkami salati aljamaa, miongoni mwa hukumu ya swala ya jamaa. Salatu jamaa, sala ya jamaa, ittafaka alulamau, wamekubaliana wanawachuoni, annaha, ya kwamba min ajalli taati, ni katika taa ilikuwa na daraja na utukufu mkubwa sana, wa akiduha wa afdaluha, na yenye nguvu sana na ni bora sana. Waqad ashara Allahu ta'ala ilaiha, Allah ameashiria sala ya jamaa fi kitabihi, kwenye kitabu chake kitukufu, wa amara biha, na akaamrisha kwa sala hiyo, fi salati al-khawfi, katika sala ya khofu, aliposema faqala Allahu ta'ala wa idha kunta fihim, na utakuwa pamoja na wao, fa aqamta lahum salata, na ukasimamisha sala pamoja na wao, faltaqum taifatu minhum ma'aka, na lisimame kundi miongoni mwao pamoja na wewe, waliakhudhu aslihatahum, na wachukue silaha zao, fa idha sajadu, watakaposujudu, faliyakunu min waraikum, kundi jingine lio nyuma yenu alijasujudu hilo, walitati taifatun ukhra, lije kundi jingine, lam yusallu, ambalo lijaswali, falyusallu maka, lisali pamoja na wewe, waliakhudhu hidhrahum, na wachukue hadhari yao, wa aslihatahum, na huku wamekamata silaha zao. Kwa hiyo ikiwa mpaka kwenye vita kama hivi bado swala jamaa iswaliwe, asali mtu peke peke yake, swali kwa jamaa. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha umuhimu wa ibada hii ya sala ya jamaa kwa Muislamu. Kwa hiyo wanazuoni wamekubaliana katika ibada yenye kumfanya mtu awe karibu na Allah na tukufu zaidi na yenye nguvu zaidi na ni bora ni sala ya jamaa kwa muumini, hasa mwanamume. Bali wako waliosema sala hii ni wajibu, ni maana ni fardhi kusali jamaa. Wako waliosema ni yenye nguvu, nguvu ilikuwa kubwa. Kauli hasa mwenyewe dondo hizi, basi sala hii ni wajibu. Labda una udhuru na mwingine huwezi kusali sala jamaa, sawa, lakini kama huna udhuru shekhe, ni wajibu. Wa fi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min alhadith aladadi alkathiri, miongoni mwa hadithi ambayo idadi yake ni kubwa sana, adal ala wujubi salati maa jamaa, ambazo zinaonyesha wajibu wa sala pamoja na jamaa. Wa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, min alahadithi, ziko hadithi aladadu alkathir, idadi yake ni kubwa, adalu, na zikuonyesha ala wujubi salati, wajibu wa sala maa aljamaa, kwa jamaa, yani wajibu wa jamaa wa sala jamaa. Mithlu, mfano wa hiyo ni hii kauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tamko lake mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie aliposema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, laqad hamamtu, nilikusudia, niliazimia, an amura bihatabin, kuamrisha zikusanye kuni, fayuhtabu, na zichomwe zikokwe, thumma amura bisala, kisha niamrishe watu wasali, wasalishe, fayudhanu laha, paadhimiwe kwa ajili ya sala hiyo, thumma amura rajulan, kisha nimamrishe mtu, fayaumma nas, awaongoze watu, thumma ukhalifu ila rijali, mimi nirudi kwa wale ambao, kwa watu ambao hawajasali, fa uharrika alaihim buyutahum, nikachome nyumba zao, yani kuni zikusanya zikokwe moto, niondoke na vijinga vya moto, paadhiniwe, pakimiwe, bwana salisha, mimi nakwenda kwa ambao kuja kusali jamaa, nikawachome huko majumbani mwao. Yani ameazimia akafanya hivi, nini zaidi? Hii yote inaonyesha wajibu wa sala ya jamaa kwa mwanamke. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, lau ya'lamu ahaduhum, lau mmoja wapo angekuwa anajua, annahu, ya kwamba yajidu araqan samina, atapata arqan samina. Jamani, nani hataki mnofu ulikuwa pande la nyama ambalo limenona? Nani hataki? Atapata mnofu ulionona.
Nyama araqan, nyama ambayo haina mfupa, samina aliyonona, au mirmataini hasanataini au atapata mirmataini, nyama hizi za pembeni, vipi, tamu si tamu hizi, eh? Tena hasanataini, nzuri, zenye ladha nzuri. Maana wakati mwingine ukapata nyama za huko lakini hazikuwa nzuri, au sivyo? Lakini nzuri. La shahida al-isha, basi huyu bwana angejua haya, basi angeshuhudia, angehudhuria swala ya isha, kwa maana akaipata sala hii kwa jamaa. Sala nzito kwa wanafiki, sala mbili, isha na alfajiri, angehudhuria sala ya isha. Hii yote inaonyesha wazi umuhimu na ufaradhi wa sala ya jamaa kwa Muislamu, hasa mwanaume. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-adhan babu wujubi salati jamaa, wa Muslim fi kitab al-masajid babu fadlu salati al-jamaa. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam, man sami'a an-nidaa falam ya'tihi, atakayesikia adhana alafu asiende adhana hiyo, fala salata lahu, huyo hana swala. Akisali nyumbani kwake hana swala. Kwani adhana maana yake nini? Watu waje jamaa, au sivyo? Sasa amesikia afu asiende, hana swala. Illa min udhrun, isipokuwa kwa mtu mwenye udhuru, anaumwa, anauguza, hakuna salama katika eneo lake kutoka, ima anahofia mwenyewe mazingira hayamruhusu kwenda huko, kuna vibaka watamunini, au huko nyumbani akiondoka watavamia na kuharibu mazingira nyumbani, basi atafanya hivyo kwa udhuru huo. Hadithi hiyo pia akhrajahu Abu Daud fi kitabi salah babu tashahudaini fi takhalluf an aljamaa, wa Ibn Majah fi kitabi almasajid wa babu fadlu salati fi jamaa. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam lirajuli al'ama, tamko lake Mtume salama kwa mtu aliyekuwa kipofu, alladhi talaba minhu an yurakhasa lahu fi salati fi baiti, ametaka aruhusiwe yeye kuswali nyumbani kwake asiende msikitini. Mtume kama atasma'u nidaa bisala, wewe kipofu wewe unaisikia adhana ya swala? Qala naam. Qala fa'ajib, basi ijibu manake nenda. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, walaqad ara'aytuna wama yatakhalafu anna an salati jamaa illa munafiqun ma'lumun nifaqi, kwa hakika sisi tulikuwa tukijihesabu ya kuna kujiona kwamba hakuna kwenda kinyume na sala hiyo ya jamaa ila ni munafiki, tena mnafiki anayejulikana kwa unafiki. Walaqad kana rajulu yu'ta bihi yuhada baina rajulaini hata yuqama fi safi, alikuwa mtu yu'ta bihi, analetwa mtu huyo, yuhada, anaongozwa baina rajulaini, baina ya watu wawili, yani yuko katikati, yani kuna mtu na kuna mtu katikati kawashika watu, basi anamuongoza mpaka wapi? Ahudhurie sala ya jamaa, hata yuqama fi safi, mpaka anakaa kwenye safu, yani anapelekwa, anasogezwa kwa sababu aipate sala ya nini? Ya jamaa tu. Sheikh anasema kwa hadithi hizo akhrajahu Muslim na pia ya Muslim. Wan nadharu sahihun, mtazamo ulikuwa sahihi katika masala haya, yaktadhi wujubaha, inapelekea ulazima na wajibu wa swala ya jamaa kwa Muislamu mwanaume. Fa inal umma alislamia ummatun wahida, umma wa Kiislamu ni umma mmoja. Wala yatahaqqaqu kamalu alwahda, haupatikani ukamilifu wa umoja illa bikaunia tajtamiu ala ibadatiha, ila kuwa kwake umma huu unakusanyikana katika ibada yake. Wajallu libadati wa afdaluha, wajallu libadati wa afdaluha wa akiduha, na ibada tukufu zaidi na bora zaidi na yenye nguvu zaidi, as-salatu ni swala. Fakana min alwajibi ala al-umma al-islamia, kwa hivyo imekuwa ni wajibu kwa umma wa Kiislamu an tajtamia ala hadhihi salati, wakusanyike wote pamoja kwa kusali pamoja katika sala hii, yani sala kwa maana sala ya faradhi zote kuanzia swala alfajri, dhuhri, asri, maghribi na isha. Sheikh anasema waqad ikhtalafa alulama rahimahullahu ta'ala, wamekhtalafiana wanawazuoni baada itifaqihim ala annaha min akili libadati wa jali taati. Ikhtalafu hal hiya shartu li sihhati lis-salah Au anna salata tasihu biduniha ma al-ithmi au ma khilafati ukhra. Wametofautiana pamoja kwamba wote wanakubali kwamba ni ajali ibadat, ibada tukufu zaidi na ibada yenye nguvu zaidi, lakini wamehtilafiana. Je, ni sharti ya kusihi swala? Okay, mtu ambaye ameshindwa kwenda kwenye sala ya jamaa akasali nyumbani kwake, itakuwa sala yake haikusihi? Au anna salata tasihu biduniha ma al-ithmi, au sala yake inasihi bila jamaa pamoja na dhambi, ma khilafati ukhra, pamoja na tofauti nyingine. Wa sahihu annaha wajibu lisala, hii ni wajibu kwenda kuswali, walaysa shartan fi sihhatiha, lakini si sharti kusihi kwake. Walakin man taraka fa huwa athimun ila an yakuna lahu udhrun shar'i, atakayeacha sala hiyo atakuwa atapata dhambi isipokuwa awe na udhuru wa kisheria. Hii ndio kurusha naitwa shekhe, sala yake itasihi, lakini atapata dhambi kwa kuiacha jamaa, kwa sababu hii ni sala ambayo imekupotezwa kwa wajibu wake, la ana udhuru kisheria. Bas anasema sala ya jamaa ni wajibu. Asiyesali sala ya jamaa akasali kivyake, kauli ambayo inaonekana ni sahihi, sala yake imesihi pamoja na dhambi, ila awe na udhuru wa kisheria. Dalili ya kusihi sala hiyo kwamba sio sharti ila na dhambi sala jamaa ni ifuatayo: wa dalilu kaunia laysat shartan lisiyati sala huwa anna rasula alayhi salatu wasalam, ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, faddala salata aljamaa ala salati alfadhi, ameifadhilisha sala jamaa kwa sala mtu peke yake. Watafudhilu salati aljamaa, na kule kuifadhilisha zaidi sala ya jamaa ala salati alfadhi, na sala mtu mmoja, yadulu ala anna fi salati alfadhi fadlan, kwamba kwenye sala ya mtu mmoja kuna fadhila. Wadhalika la yakunu illa idha kanat sahiha. Utapataje fadhila kama sala sio sahihi? Kwa maana ni sahihi ndio maana kupata fadhila, ila tu utakuwa umepata dhambi ikiwa utaacha jamaa bila udhuru. Wa ala kulli halin, kwa hali yoyote, fayajibu ala kulli muslimin, ni wajibu wa kila muislamu, dhakarin balighin, mwanamume aliyekuwa baligh, ya shahada salatu jamaa, au hudhurie sala ya jamaa, sawaun kana dhaka fi safarin am fil hadari, akiwa katika safari au katika hadari. Wa inna min hududi ma anzala Allahu ala rasulihi, na hakika miongoni mwa mipaka ya sheria ambayo Allah ameteremsha kwa mtume wake, hududu salati aljamaa, mipaka ya sheria sala ya jamaa, haithu hadda lilimami fiha wal ma'mum ma lam yakun mahdudan fi halati al-infiradi, kaweka sheria kwa imamu ndani ya sala hiyo na kwa mamuma, hali ambayo hakuna sheria maalum iliyowekwa kwa mtu anayesali peke yake. Wa kullu wahidin minhuma, na kila mmoja katika hao wawili, imamu na mamuma, mas'ulun, atakuwa na dhamana amma yaktasu bi, kwa yale ambaye yanamhusu yeye kama yeye ni dhamana, na ataulizwa kile ambacho kinamhusu yeye kama yeye kwenye nafasi yake, maamuma na imamu. Lakini sheria kama hiyo haijaonekana kusemwa kwa mtu ambaye anasali peke yake. Yote kuonesha umuhimu na wajibu wa sala jamaa kwa mtu mwanamme balighe. Kumalizia darasa yetu inshallah taala, kama kutakuwa na swali jingine sawa, lakini kuna swala moja naomba nilieleze kwa swala ambalo limeulizwa na ni faida kwa kweli tuelewe. Kuna mtu kauliza swala, mimi nimeenda msikitini nikawa nasoma Qur'ani kwa sauti na mwingine anafanya ibada ya swala akiwa ndani ya msikiti. Je, ni sawa au itakuwa ni makosa mimi kufanya hivyo? Anasoma kwa Qur'ani kwa sauti, sauti ni murtafin ali, na wengine wanasali sala nasa, inawezekana ni sala ya faradhi zaidi. Je, nini hukumu yake? Wakati mwingine unakuwa umeshasali pengine sehemu nyingine wewe, kwa hiyo umeenda pale unafanya amali ya kusoma Qur'ani tu, kwa hiyo unasoma Qur'ani kwa sauti na watu wanasali kule, au mmoja anasali sala ya faradhi pale, nini hukumu yake? Fatwa iliyotolewa na Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen katika fatwa yake hii anasema, ma hukmu qira'ati al-Qur'an fi al-masjid bi sautin murtafin mima yusabibu tashwish ala al-musallina, nini hukumu Ya kusoma Qur'ani katika msikiti kwa sauti ya juu katika hali ambayo inasababisha kuleta ushawishi kwa yule ambaye anayeswali au kwa wanaoswali. Anasema aljawabu, hukmu qira'ati rajul fil masjidi fil hali alati yushawish biha ala ghairihi min almusallina au darisina au qari alqur'ani, hukumu ya kisomo cha mtu ndani ya msikiti katika hali ambayo anamshawishi mwingine, ima atakuwa na swali au anasoma au yani wanasoma kama hivyo, wanasoma pengine kama hivi tulivyokaa sisi tunasoma na mfano kama huo, wajifunza taaluma, au kuna mwingine naye anasoma Qur'an na huku anasoma lakini huyu anasoma Qur'an, lakini katika huyu anasoma kwa sauti kubwa. Hukumu dhalika haramu, Sheikh anasema hukumu ya jambo hilo ni haramu, kusoma Qur'ani kwa sauti ambayo inamshawishi mwenzio, na yeye anafanya ibada nyingine iliko tofauti na wewe. Pengine wewe unasoma yeye anasali, wewe unasoma yeye anafanya jambo lingine, anajifunza pale, na wewe unasoma Qur'ani kwa sauti, anasema ni jambo ni haramu. Liuquhi fi manaha anhu nabii sallama, kwa sababu imetokezea katika jambo ambalo Mtume amelikataza. Faqad rawa al-Imam Malik fi al-Muwatta, kapokea Malik katika kitabu chake cha al-Muwatta fi salati babu al-amal fi al-qira'a an Bayadhi wa huwa Farwa ibn Amri anna nabiy sallama kharaja ala an-nas wa hum yusalluna, Mtume alitoka kwa watu na huku wanaswali. Wakad alat aswatuhum bilqiraa, hali ya kuwa sauti zao zimekuwa kubwa kwa sababu ya kusoma. Faqala, akasema innal musalli yunaji rabbahu, jamani ye huyu anayeswali ananong'ona na Mola wake. Falyanzur bima yunajihi bihi, basi na atazame kwa kile ambacho ananong'ona na Mola wake. Wala yajhar ba'dukum ala ba'dhin bilqur'ani, wala mmoja asiinue sauti dhidi ya mwingine kwa Qur'ani, kwa Qur'ani. Subhanallah, ameingia katoka akakuta watu wanaswali, waqad alat aswatum bilqiraa, hawa watu wanasali lakini kisomo chao kimekuwa kikubwa, kila mmoja anasoma kwa sauti kubwa, inaonekana haikuwa swala ya faradhi, kila mmoja kiswali kivyake vyake. Faqala, akasema innal musalli yunaji rabbahu, anayeswali ananong'ona na Mola wake. Falyanzur bima yunajihi bihi, basi niangalie kile ambacho ananong'ona nacho kwa Mola wake. Wala yajhar ba'dukum ala ba'dhin bilquran, wala asipandishe sauti kubwa baadhi yenu kwa wengine kwa kusoma Qur'ani. Ina maana wewe unaswali, soma Qur'ani kwa saizi yako mwenyewe, isimshawishi mtu mwingine, kwa sababu naye ananong'ona na Mola wake. Alikuwa ndani ya swala amezuiliwa asisome Qur'ani kwa sauti kwa sababu anamshawishi mwenzake. Lukwa jingine ambalo katika swala inakuwaje? Kwa hiyo hukumu inaonekana wazi kwamba unapokuwa katika msikiti kama hivi kuna amali tofauti, basi ni vyema kwamba kama unasoma Qur'ani usome kwa sauti kubwa kiasi ambacho ikamshawishi mwingine, ikampa wakati mgumu. Na hasa Qur'ani inataka uisikilize, kwa inakuwa tabu. Kwa hiyo soma katika hali ya chini, wewe mwenyewe jisikilize mwenyewe, usimshawishi mtu mwingine, itakuwa ni sahihi na ni vizuri zaidi kimalipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Vinginevyo inakuwa ni tofauti. Alhadith rawahu Abu Daudi nahwahu min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu. Pia katika Abu Daudi ikapokea hadithi kama hii. Insha Allah taala tufike hapa watu wa Islamu, namuomba Allah tabaraka wa taala atunufaishe kwa tuliojifunza na ajalie haya ambayo tumejifunza kuyafanyia kazi katika matendo yetu ya kila siku, na insha Allah taala ajalie malipo yake katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, siku ambayo itamfahamu mtu mali yake wala watoto wake. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.